Nina imani umeshawahi kusikia kuhusu habari za mafuta ya upako. Nina imani umeshawahi kusikia habari kuhusu maji ya upako. Basi hii makala iwe ni makala itakayodumu kwa muda wote katika maisha yetu. Amini Mwenyezi Mungu yupo. Mungu atatubariki kila siku kupitia sauti hii. Kuna mengi utajifunza kumuhusu yeye. Watu wengi wapo katika mgogoro wa vita ya imani, na wao hawajui kwamba wapo katika mgogoro na vita hii ya imani. Leo wacha nikakufumbue macho wewe ambaye unaamini kwa manabii wa uongo. Utawatambua vipi manabii wa uongo? Utawajua vipi kwamba huyu ni nabii wa uongo? Kama una imani ya Kikristo, kama una imani ya Kiislamu, simama na mimi leo kuanzia mwanzo wa makala hii hadi mwisho. Nina imani kuna jambo kubwa sana ambalo utalipata na roho ya utambuzi itakuwa juu yako. Katika ishara na historia ya manabii, hasa manabii wa uongo, kuna kitu kinaitwa roho ya utambuzi. Manabii wengi wa uongo wanatumia roho ya utambuzi ili watu wawaamini kuwa ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Ile kwamba mtu anaweza akakwambia wewe unaitwa nani, unatokea wapi, ulizaliwa lini, ulizaliwa mwaka gani, una watoto wangapi na vitu vingine vingi. Roho au upepo wa utambuzi. Roho au pepo ya utambuzi ni njia ambayo shetani anaitumia kudanganya watu. Mtu anaweza kuwa na roho ya utambuzi kwa ajili ya kupata faida ya kifedha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Soma katika kitabu cha Matendo 16:16. Wanasema kwamba mtu huyu alitumia pepo wa uaguzi kupata faida kama jinsi ambavyo manabii wengi wa uongo wanatumia roho ya utambuzi ili kupata pesa. Kazi kubwa shetani anayoifanya ni kujaribu kushawishi ili kufikiri kwamba Mungu ndiye anayefanya, kumbe shetani ndiye ambaye anafanya. Watu duniani wanajiinua badala ya kumuinua Mwenyezi Mungu. Ni mtu mmoja, jina lake Simeoni. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu, ule uweza mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Soma katika kitabu cha Matendo 8:9 hadi 11. Nataka uone kuwa huyu mtu alikuwa ni mchawi, lakini watu walidhani ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kuwa anatumia uchawi alafu ukadhani anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Biblia inatuambia yule mwanamke ambaye ni mama wa makahaba, yani kanisa lililozaa makanisa mengine. Soma katika Ufunuo 17:5 kwamba linatumia uchawi kudanganya watu. Lakini pia ukisoma katika Ufunuo 18:23. Lakini nataka tujifunze kitu cha msingi kutoka kwa huyu mchawi katika Matendo 8. Biblia yenyewe inasema kwamba huyu mtu alikuwa akisema yeye ni mtu mkubwa. Unapoona mtumishi anajitukuza na kusema yeye ni mtu mkubwa na kufanya ishara nyingi, huyo anatokana na shetani. Inawezekana usinielewe, lakini baadaye utanielewa. Shetani tangu mwanzo alikuwa ni mtu wa kujiinua sana. Hivyo hii roho hata kwa watumishi wake utaikuta. Ukishaona watu wanasema wao ni big prophet, major prophet, major one, nabii mkuu, bulldozer, katapila, kishindo cha miujiza na majina mengine mengi kama hayo, inatakiwa ikuambie kitu. Kwenye Biblia hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu hata mmoja aliyejiinua. Wote walimuinua Mwenyezi Mungu, kwani hawakutafuta utukufu wao, bali walitafuta kumpa Mungu utukufu. Yesu alisema, mtu anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi. Soma katika Mathayo 20:26. Hivyo ukishaona watu wanajisifu na kujiinua badala ya kumuinua Mwenyezi Mungu katika Kristo Yesu, wanatumia roho ya shetani. Biashara ya upako. Unaelewa nini kuhusiana na biashara ya upako? Ukisoma habari za yule Simeoni aliyekuwa ni mchawi. Neno linasema, na yeye Simioni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Soma katika kitabu cha Matendo 8:13. Ukiendelea kusoma, neno linasema, hata Simioni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha, akasema, nipeni na mimi huu uwezo, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Soma katika kitabu cha Matendo 8:18 hadi 19. Kuna mengi sana utajifunza katika hichi kitabu. Kwa lugha nyingine, Simioni alitaka kununua upako. Yesu alipokuwa anawapa upako wanafunzi wake, yeye alisema, mmepata huu upako bure, toeni bure. Soma Mathayo 10:8b. Ukishaona nabii au mtumishi anafanya biashara ya kuuza upako, huyo ni mtumishi wa Shetani. Roho Mtakatifu hawezi kuongoza watu kuuza upako, kwani Biblia yenyewe inasema Roho Mtakatifu anagawa karama mbalimbali kwa kadri yapendavyo. Soma Wakorinto 1:12:4 hadi 11. Ukiona watu wanauza maji ya upako, mafuta ya upako, sabuni za upako, kitambaa cha upako na kadhalika, hiyo inatakiwa ikuambie kuwa hao wanatokana na Shetani. Ukifuatilia huo upako hautokani na Roho Mtakatifu, bali ni Lucifer. Kuna madhara makubwa sana ya kununua vitu hivi, kwani unapovinunua unajiunganisha na miungu yao na Shetani anakuwa na uhalali wa kufunga maisha yako. Kwenye Biblia hamna biashara ya upako, ila hii ni mbinu ambayo watumishi wa Shetani wanaitumia kupata fedha nyingi sana. Kuna mtu mmoja alinunua mafuta ya upako kwa nabii mmoja mkubwa, nabii wa uongo wa Nigeria, na baada ya hapo aliona mambo mengi sana ya ajabu. Lakini ushawahi kujiuliza ni matunda gani ambayo utayapata kutoka kwao? Matunda yao ni nini hasa? Mwenyezi Mungu anasema utawatambua watumishi kwa matunda yao na sio karama zao, kwani sio kila karama zinatokana na Mwenyezi Mungu. Asilimia kubwa wanatumia nguvu za giza, bali wanadanganya watu kuwa ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Hivyo angalia kama wanazaa tunda la Roho. Soma kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23. Usiangalie kwamba wanatabiri ama wanafanya miujiza mingi, bali angalia wanapeleka moyo wako wapi, kwa Mungu ama kwa miungu yao. Soma kitabu cha Kumbukumbu 13:1 hadi 4. Utaangalia matunda yao kwako kwa kuangalia kama unapata nguvu ya kuomba, nguvu ya kusoma neno na kiu ya kumtafuta Mungu na ufalme wake. Ukiona baada ya unabii moyo wako uko katika pesa na mambo ya dunia hii, hiyo inatakiwa ikuambie huyo sio Mungu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Kimbia haraka sana. Biblia inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Soma Wakolosai 3:16. Kuwa na neno la Mwenyezi Mungu ndiyo kitu cha muhimu kuliko vyote. Mtu kama hana neno la Mwenyezi Mungu, ujue hawezi kutofautisha kati ya nabii wa ukweli na nabii wa uongo, kwani atawaona wote wanatumia jina la Yesu. Mtu asiye na neno hawezi kutofautisha kati ya kondoo na mbwa mwitu mwenye mavazi ya kondoo, kwani atawaona wanafanana. Siku moja nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akasema, mtoto mchanga katika Kristo anafikiri yule nabii maarufu muuza uchanga wa upako kijiko 1000 na maji ya upako, anauza leso ya upako, peni ya upako na vitu vingine vingi vya upako. Ni mtumishi wa Mungu, kwani hawezi kutofautisha mema na mabaya. Ukisoma katika Waebrania 5:13 hadi 14, utaweza vipi kununua kila bidhaa ya upako ndani ya nyumba yako? Mtu ambaye hana neno la Mwenyezi Mungu atakuwa anatumia macho ya nje badala ya kutumia macho ya ndani. Biblia ilisema wazi kuwa tuzijaribu roho kama zinatokana na Mwenyezi Mungu. Soma katika kitabu cha Yohana 1:4-1. Sio rahisi kuzijaribu roho kama hujui namna ya kuzijaribu kwa kutumia neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili.
Soma kitabu cha Waebrania 4:12. Manabii wa uongo wote wana upanga unaokata kuwili. Biblia imetuonya kuwa nyakati hizi watu wanajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Soma kitabu cha Timotheo 1:4-1. Mtu asiye na neno hawezi kutofautisha mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mashetani, kwani yote yanatoka katika Biblia. Mtu asiye na neno hawezi pia kutofautisha kati ya kanisa la Mungu na kanisa la shetani. Hivyo ni muhimu kuwa na neno la kutosha ili kuweza kuzijua roho zinazotokana na shetani ili kudanganya watu. Ukiwa na neno la Mwenyezi Mungu, utajua kazi za manabii katika Biblia zilikuwa ni zipi. Hivyo manabii wa uongo utawatambua kirahisi sana, kwani watakuwa wanaenda tofauti na neno la Mwenyezi Mungu. Hatari ya kutopokea kweli ya Mungu. Kuna hatari kubwa sana ya kukataa ukweli wa Mwenyezi Mungu na kutaka unabii wa aina fulani. Ukikataa ukweli wa Mwenyezi Mungu, Mungu atakuletea manabii wa uongo ili upotee. Ukisoma habari za Ahabu, neno linasema, mfalme wa Israeli akamwambia yeye Yoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Soma katika kitabu cha Wafalme 1:22-18. Mfalme aliona kila mara anatabiriwa mabaya, badala ya kuangalia kuwa anatabiriwa ya kweli, kwa sababu hakuwa tayari kuipokea kweli ya Mwenyezi Mungu. Mungu alimletea wa kumdanganya. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi, akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, nitamdanganya na kudiriki pia. Bwana akasema, ondoka ukafanye hivyo. Soma katika kitabu cha Wafalme 1:22-20 hadi 22. Hapa tunaona Mwenyezi Mungu akiruhusu upepo wa uongo waende kumdanganya Ahabu, kwani hakutaka kupokea kweli ya Mwenyezi Mungu. Unapozidi kuikataa kweli ya Mwenyezi Mungu, Mungu anakuletea wa kukudanganya. Ukisoma habari za mpinga Kristo, neno linasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini huo uongo. Soma kitabu cha Wathesalonike 2:2 mstari wa 9 hadi 11. Kuna watu ambao wamekuwa wakiutafuta utabiri na wanatoka kwa nabii mmoja kwenda kwa nabii mwingine. Pamoja na kutabiriwa kuwa matajiri, bado wapo pale pale. Kibaya, wengine wamejikuta wanapata roho za kutoka kwa shetani, baadaye zinakuja kuwatesa sana. Kinachotakiwa ni kuishi kwa neno la Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye. Yesu aliweka wazi kuwa mlango mpana unaenda upotevuni. Ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli ni kwamba wakitii watabarikiwa, wasipotii watalaaniwa. Soma kitabu cha Kumbukumbu 28. Ahadi ya Mwenyezi Mungu kwetu ni kutafuta ufalme wake kwanza na haki yake, na mahitaji yetu yote atatuzidishia. Soma kitabu cha Mathayo 6:33. Mbali na hapo ni roho ya unabii wa uongo. Kwa nini wafuasi wengi wa manabii wa uongo sio rahisi kutoka huko? Wafilipi walipofanikiwa kumkataa Samsoni, kitu cha kwanza walifanya ni kumtoboa macho ili asiweze kuona. Soma kitabu cha Waamuzi 16:21. Katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Shetani akikamata mtu, kitu cha kwanza anakifanya ni kumpiga upofu ili asione kama anadanganywa. Maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu akusaidie kusimama katika ukweli ili usidanganywe. Nina imani umedanganywa sana na habari za mafuta ya upako, maji ya upako, peni ya upako na vitu vingine vingi vya upako. Kupitia makala hii nina imani hata ikitokea nimekufa leo, basi nitakuwa nimetimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu kwamba ninawapa vipaji, enendeni mkawafundishe watu kupitia vipaji vyenu. Mimi nimemaliza kwa leo.
Nina imani makala hii itaenda kukufungulia kwa kiasi kikubwa sana juu ya imani ya hawa mashetani ambao wanatutumia kwa sababu hatumfahamu Mungu wa kweli. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tafadhali nifuatilie kupitia YouTube account yangu ya Bongo Star Media. Pale ambapo ninawiwa nitakuletea mafunzo mazuri kama haya kwa ajili ya kumfahamu Mwenyezi Mungu wa kweli na kuachana na manabii wa uongo, manabii feki, manabii wa mafuta ya upako, manabii wa maji ya upako, manabii ambao wanafanya kazi za shetani.